Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon,
www.amazon.com/author/Steve wa Yesu.
Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele.
So leo nataka nizungumzie Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, na nikianza kwa kunukuu Zekaria 4:6. Zekaria 4:6 ndio mahali the famous song ambayo huwa tunaimba, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza kweli zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Sasa huo wimbo huo unatoka kwa hiyo Zekaria 4:6 ambayo Mungu anatuambia hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu wenyewe, hatuwezi kushinda kwa mabunduki na marisasi, hatuwezi kushinda kwa ajili ya pesa na masomo, hatuwezi kushinda kwa ajili ya chochote kile kingine, mbali ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yesu.
So Mungu anatuhakikishia kwamba bila Roho Mtakatifu we are losers. Without the Holy Spirit sisi ni losers. Hata kama utajiona kama unafaulu, wewe jua ni loser at the end of the day. Ukiangalia story ya tajiri mpumbavu na Lazaro, ndio utaelewa bila Roho Mtakatifu ni useless. Kwa maana yule tajiri alijibamba kwa siku chache hapa duniani, leo hii achomeka milele yote. So at the end of the day he's a loser. Watu wengi kuwauliza achague tajiri mpumbavu wa Lazaro, watasema Lazaro, sababu yeye alibaki na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu una kila kitu. Hatuwezi kushinda hata kwa maisha yetu ya kiroho kama wana karama. Hatuwezi kukua hata kama kundi cha sala bila msaada wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu yote. Kanisa bila Roho Mtakatifu sio kanisa tena. Tunahitaji Roho Mtakatifu katika shughuli zetu zote, apate kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Ukisoma Matendo 2:4, Acts of the Apostles chapter 2 verse 4, utaona ni siku ya Pentecost. Na mitume wote, wanafunzi wote wa Yesu walikuwa kwenye chumba cha juu, the famous upper room, na walijazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote walijazwa na wakaanza kuongea lugha mpya. Na wakati walianza kuhubiri neno la Mungu, mataifa yote walielewa ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja kutuunganisha.
Jinsi wakati wa the Tower of Babel, mnara wa Babeli, Mungu alichanganya wanadamu kwa lugha nyingi. Roho Mtakatifu alikuja kuunganisha lugha zote ziwe kitu kimoja. Roho Mtakatifu akiwa, kuna muungano wa kimungu, kuna unity ya nguvu sana. Wote walipokea Roho Mtakatifu. Lakini ukiangalia kwenye hiyo Matendo 2:4, hiyo siku ya kupokea ilikuwa ni siku moja, lakini kabla ya hiyo walijiandaa kwa siku 9. 9 days. Na ndio maana nimekuwa nikifundisha, kuna series ya mafundisho nimekuwa nikitoa kwa mtandao wa YouTube inayosema Redigging the Wells of Anointing, au kuchimba upya visima vya upako. Na visima hivi vya upako ni mwili wako na mwili wangu, ambaye ndio hekalu ya Roho Mtakatifu. So Mungu alituumba aishi ndani mwetu. Mungu alikuumba aishi ndani mwako, aliniumba aishi ndani mwangu. Tokea mwanzo alipoumba mwanadamu, alipulizia pumzi hai ili Mungu aishi ndani mwetu. So tunaposema Mungu pamoja nasi, ni Mungu Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu tokea mwanzo. Wanyama alipowaumba hakuwapa Roho Mtakatifu. Alipoumba viumbe vingine vyote hakuwapulizia pumzi hai, lakini wewe mwanadamu alikupulizia pumzi hai ili aishi ndani mwako, ndio aendelee kutawala pamoja na wewe hapa duniani. So tunaposema ufalme wako uje, tulikuwa nao tuliupoteza, sababu alitupulizia pumzi hai. Ndio maana ni utawala, anavyotawala mbinguni iwe hivyo duniani, kupitia kwa mwanadamu aliye na pumzi hai, aliye na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kushinda kwa njia nyingine yoyote bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. So baadaye tulipochafua hekalu, Roho Mtakatifu akaondoka, tukapoteza nguvu, uwezo na mamlaka ya kutawala, tukaanza kutawaliwa. Na ndio Yesu mwenyewe amekuja kuchinjwa sadaka ili utawala tuliyepoteza uturudie kwa kupokea Roho Mtakatifu tena. Na ndio siku ya Pentecost wanapokea nguvu mpya, lakini kabla ya kupokea wanajiandaa kwa siku 9. Sasa nikuulize, kwako wewe ni ipi muhimu? Ni kukaa tu kungojea au ni kujiandaa? 9 days of preparation, a few seconds of receiving. Unajua wakati wa outpouring ilikuwa ni yani mbingu zimefunguka, Roho ameshuka kwa kishindo, kwa nguvu sana. Ukienda kule Thompson Falls uone vile maji huwa yanashuka, ndio utaelewa mbingu zikifunguliwa unahitaji sekunde ngapi kujazwa. Hata sekunde moja ni kubwa mno. So kujazwa ni kitu rahisi sana, inategemea maandalizi yako na maandalizi yako ndio inamata. Na tunapoongea kuhusu empowerment, hasa sika na karama, maana tunapenda sana kwenda kwa semina za empowerment. Haimaanishi empowerment iko tu wakati tunafundishwa. Haimaanishi empowerment iko tu wakati tunasema kujeni kwa semina empowerment. Empowerment wakati Roho alishuka iko kila wakati. It's all the time. Every moment is an empowerment moment. Kila dakika ni dakika ya ujazo. Inachotegemea umejiandaa namna gani. How have you redug? Ukichimba visima vitoe maji safi, uje ujaze na mawe, itatoa maji safi tena? Haiwezi. Na ndio vile visima Abrahamu alichimba na Yakobo alichimba, wakati walienda kutafuta chakula kwingine, pengine juu ya kiangazi au maadui wao wakawafukuza, walikuja wakaziba zile visima, wakaweka takataka na nini, na wakirudi kutoka yale maeneo walikuwa wameenda baadaye, wanapata visima hayana maji fresh, inabidi wachimbe tena, redig. They were already dug, wana redig. Sasa mimi na wewe kama Mkristo, kwa ubatizo tuliondolewa dhambi zote ya asili na dhambi nyingine zote, ili kisima kiwe kizuri, tujazwe Roho Mtakatifu, ndio tububujike maji ya uzima wa milele, ndio watu wengine waonje Ukristo kupitia wewe na mimi. Lakini baadaye tulijaza visima na mawe. Kwenye series hii ya redigging nimepitia zile amri 10 za Mungu. Usiabudu miungu mingine. Unapoabudu miungu mingine, unapoabudu pesa, unapoabudu ulevi, unapoabudu ngono, unapoabudu magari, chochote unachopenda kuliko Mungu ndio kimungu chako. Umevunja amri, kisima umejaza na madukuduku. Unapokosa kutii siku ya Bwana umejaza dukuduku. Unapotumia ama kulitaja jina la Mungu bure umejaza madukuduku. Unapokosa kuheshimu baba na mama umejaza madukuduku. So ni madukuduku mangapi mimi na wewe tumejaza kwenye kisima hiki? Usiibe, usiue, usizini, useme uongo, usitamani mwanamke wa mtu, usitamani mali.
Ni mangapi ambayo tumefanya mimi na wewe pamoja ni wanakarama, tumejaza dukuduku? Ni mimi nijiangalie, wewe jiangalie. Ni mimi nijipime kwenye ratili, nijiulize kisima hiki kiko sawa ama kinahitaji kufanyiwa redigging tena, ili Mungu apate nafasi, Roho Mtakatifu aje ili aniongoze, anitawale. Hatuwezi kushinda, Zekaria 4:6, kwa msaada wa lingine lote ila Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ni mtakatifu, na ndio maana akachinjwa ili atakatifuze, ndio apate nafasi ndani mwetu. Nikiharibu hekalu hayumo. Ni mimi nijiulize, ni wewe ujiulize, yumo ama aliendanga? Ukisoma Samueli wa kwanza 15 mstari 22 na 23, wakati Samueli anatumwa kwa mfalme wa kwanza Israeli Sauli, anamuuliza ni lipi muhimu, ni kutii au ni dhabihu? Anamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Anambia uasi ni sawa na dhambi ya ramli au ya uchawi, na kutotii na kiburi ni sawa na kuabudu vinyago. Anamwambia kwa sababu umekataa kutii Mungu, naye Mungu amekukataa. Na kwa sababu hiyo, kusoma hiyo Samueli 16:14, akaondolewa Roho Mtakatifu. The Holy Spirit was taken away. Roho Mtakatifu akiondoka inamaanisha uwezo, nguvu na mamlaka umeondolewa. Uwezo, nguvu, utawala umeondolewa. Na ndio Daudi anachaguliwa na kuwa mfalme. Baadaye Daudi anapolala na mke wa mtu, mke wa Uria, na anaua ile askari, kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10, 11, 12, anaambia Mungu, usinitupe mbali nawe, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ukichafua hekalu, Roho Mtakatifu anaondolewa. Uliza jirani yako, wako yuko ama aliendanga? God is good. Na kama alienda, unatawala na nini? Kama alienda, mbingu utaionaje? Kama alienda, je, una uhai? Kwa nini alikufa? Tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi. Amechinjwa sadaka takatifuze, Roho Mtakatifu aje atufanye viumbe hai tena. Kama hayupo, we are still walking dead. Hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hebu angalia Yesu mwenyewe, na yeye ni Mungu. Kwanza kabla hajaja, nabii Yoeli kwenye Yoeli 2 mstari 27 28, kwa tafsiri nyingine Yoeli 3 mstari wa kwanza na wa pili, Yoeli anatoa nabii anasema siku inakuja na siku ni sasa, ambapo Roho Mtakatifu atawashukia wote wenye mwili, viumbe vyote, wanadamu wote wenye mwili. Hebu angalia kama jirani yako ana mwili, mwambie ni wewe ulikuwa unaambiwa. God is good. Alisema atawashukia wote wenye mwili, na akasema akishuka watoto wenu watatabiri. Watoto, sio vijana, watoto watakuwa prophet, wataprophesy. Anasema wazee wenu wataota ndoto za kimungu. Mungu anakupatia connection ya mbinguni kupitia ndoto, na vijana wataona maono. Sijui kama inatendeka siku hizi. Sasa tutaonaje maono vijana kama ni ma internet, kama ni pornography? Tutaonaje maono ya mbinguni? Wazee utaotaje ndoto za mbinguni kama hekalu limeharibika? Si utaota unakimbizwa kwa ajili ya school fees na manyoka anakimbisha kila saa. Oh, Steve, naota manyoka, naota. Tunaotaota nini? Kwa nini hatupati maono? Kwa nini last week nikaongea kuhusu Mungu pamoja nasi? Akiwa pamoja na sisi, miujiza inafaa kuandamana na sisi. Kwa nini hiyo miujiza nowadays haionekani? Kwa nini imekuwa nadra? Kwa sababu inawezekana mwenyewe hayuko kwenye hekalu lake. Ndio Yoeli anasema siku inakuja na imeshafika, ameshachinjwa, ameachilia Roho Mtakatifu, mitume amejazwa Pentecost Day baada ya kuprepare for 9 days. The preparation is very important. Ili ujazwe ile kuprepare. Hizo siku 9 walikuwa na sali, walikuwa na funga, walikuwa na jirudi, Masia amepaa, wao kwenye chumba cha juu wanangoja. Aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mjazwe nguvu mpya, mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Walisubiri siku 9, ingawaje walikuwa wameshatenda miujiza. Yesu alikuwa ameshawatuma wakaponya viwete wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia. Lakini Yesu kabla ya kupaa anawaambia kwenye Matendo 1 kuanzia mstari wa 4 kuendelea, akawaambia nendeni Yerusalemu na mkasubiri huko na msiondoke mpaka mjazwe na nguvu kutoka juu. Alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wanakarama hamna wanakarama wote. Bila Roho Mtakatifu Mkristo hauna Ukristo wowote.
Roho Mtakatifu ndiye analeta uhai. Naomba niwaulize kama wana karama, haya maneno matatu, Catholic, Charismatic, Renewal. Tuweke Catholic kando, kwa maana Catholic inamaanisha Universal Church, kanisa la Mungu dunia nzima. Haya mengine mawili, Charismatic, Renewal, ni lipi la kugusa kuliko lingine?
Renewal.
Watu wengi wanaguswa na lipi? Charismatic.
Renewal.
Wewe ni gani muhimu kwako?
Renewal.
Charismatic.
Renewal.
Renewal.
Yes.
Lakini tunajivunianga nini? Charismatic. Hatujivunii renewal, tunajivunia charismatic. Nataka nikueleze charismatic inatoka kwa jina charism. Charism ni kutumia kipaji ambacho Mungu amekupa, zawadi ambayo Mungu amekupa kwa njia ya kuweza kuinfluence watu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Sasa nataka uelewe, hata Idi Amin alikuwa charismatic leader. Hata yule Putin wa Russia, yule ambaye anafanya dunia nzima inateseka, yaani anatumia kipaji chake, dunia nzima tunalia. Charism unaweza itumia kwa uzuri au kwa ubaya, hiyo ni karama. Obama is such a charismatic leader. Raila Amolo Odinga is such a charismatic leader. Ruto is such a charismatic leader. Uhuru is. The difference inafaa kuwa ni nini? Renewal. Hiyo ndio tofauti. Na renewal haiwezi kuwa bila Roho Mtakatifu. Uapisho hauwezi kuwa kiumbe kipya bila Roho anayefanya uwe kiumbe kipya. Tofauti yetu wanakarama na wanakarama wa dunia ni kwamba tunafaa kuwa tumefanywa wapya. Yesu anasema aliye ndani yake, anaungana na Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, we are new beings. Hatuwezi kuwa viumbe vipya bila Roho Mtakatifu. Kikundi cha sala kiwezi kuwa bila Roho Mtakatifu. Ministry zetu haziwezi kuwa bila Roho Mtakatifu. Hatuwezi. Ni lazima turudi back to the basics. Lazima turudi tujiulize, ni wapi inawezekana tulimpoteza? Kama Sauli alimpoteza, Daudi anaambia Mungu, a man after God's heart, usinitupe mbali nawe, usiniondolee Roho Mtakatifu. Je, mimi na wewe tunapojaza madukuduku kwenye hekalu, unafikiri bado anabaki na sisi? Kama Sauli aliondolewa, kama Daudi anaambia Mungu usiniondolee, who are you? God is not a respecter of position or status. Mungu anacho respect ni kutii neno lake. Hakuna kitu kingine. Hakuna njia nyingine uta earn respect ya Mungu isipokuwa kutii neno lake. Ndio maana Yesu anaambia mitume kabla hajaondoka kwa Yohane 16. Yohane 16 mstari wa 12 hadi 14, anawaambia ninayo mengi baada ya kuwafundisheni. Kumbuka Yesu amekaa nao mitume miaka 3, amekula nao, wamelala pamoja, wametenda miujiza pamoja, wameona vipofu wakiona, visiwi wakisikia, wafu wakifufuliwa, wameona, wametumwa na wakafanya miujiza mingi. Yaani miaka 3 wamefundishwa na Kristo mwenyewe. Lakini Yesu wakati anataka kupaa anawaambia ninayo mengi baada ya kuwafundisha, hamwezi kustahimili yote sasa. 3 years walifundishwa na Yesu, sio na Steve. Walifundishwa na Yesu, lakini Yesu bado anawaambia hamjakamilika. Uliza mwenzako, wewe umekamilika? God is good. Imagine anawaambia hamjakamilika, ndio anawaambia lakini atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza kwenye kweli yote. Huyu Roho wa kweli hawezi kuja kwako kama kuna uongo, kwa maana ni Roho wa kweli. Ni lazima mimi na wewe tujitahidi tuingie kwenye kweli. Kweli ni nani? Yesu ndio kweli, ndio njia, ndio uzima. Hakuna njia nyingine. Hakuna shortcut kwa mambo ya Mungu. Hakuna kabisa. Ni mimi na wewe, kama nataka Roho Mtakatifu aje ndani mwangu, kama kweli nimeamua kuridig nitoe madukuduku, nimeamua nataka kumpokea, ni mimi mwenyewe niamue kubadilika. Monica hawezi kuniamulia, mimi siwezi kuamulia. It's a personal decision. Kwenye dunia hii ambayo imeoza. Jana kwa injili ya misa, kwa injili ya jana tunasikia kuhusu yule wakili mdhalimu, yule ambaye bosi wake anamwambia nimesikia ripoti yako si nzuri na kufuta kazi, fanya mahesabu. Yule wakili akaita wale wadeni wa bosi yake haraka, akamwambia una deni ya magunia mangapi?
Na magunia 100, andika 50, lipa haraka. Una deni ya nini? Mafuta sijui lita 100, andika 80, haraka haraka. Alafu yule bwana akamsifu. Ukisoma vizuri, hakumsifu kwa ajili ya udhalimu wake, anamuita the dishonest servant, steward. Hajamuita honest, amuita the dishonest steward for his prudence, kwa ajili ya busara. Sio busara ya kimungu, bali anasema watu wa dunia hii wanaweza fanya lolote kwa achieve ya dunia hii, anything they can kill to achieve. Hiyo ndio alikuwa anapongezwa kwa busara ya kidunia, si kwamba kuna Mungu. Bado lile neno nasema yule wakili mdhalimu bado ni mdhalimu, wadhalimu hawaendi mbinguni. Anamuita dishonest steward, haimaanishi tena mbinguni. Lakini kwa mambo ya dunia, watu wa dunia they are ready to do anything to achieve. Na ndio Yesu anasema, je, watu wa mwanga mbona hatuko ready kufanya anything for the sake of the kingdom of God? Hiyo ndio swali. Watu wengi ile somo la confuse sana. But the thing is, Mungu anauliza kama watu wa dunia, politicians wako tayari kuua wapate mamlaka. Vijana wako tayari kumaliza family nzima abaki na mali. Yani they can do anything. Je, mimi na wewe kwa mambo ya mwanga? Mungu anatuambia katika kushindana na dhambi, mimi na wewe hatujapigana kiasi cha kumwaga damu. Ni kweli ama si kweli? Hatujapigana. Yaani kupingana na dhambi pako na mwaga damu. Kanisa la mwanzo, hawa ambao walijazwa Roho Mtakatifu na wakabaki na Roho wa kweli, walikuwa tayari kufa. Ufunuo 12 mstari wa 10 na 11 tunaambiwa mshtaki wetu ameshushwa, anayetushtaki usiku na mchana. Ndugu zetu ambao ni watakatifu leo walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. Inamalizia kusema walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ukweli. Walikuwa na busara ya kimungu kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, hawako tayari kuwa na uongo ndani mwao. Ni mimi na wewe tuamue. Vya dunia vinapita, vya dunia ni vya muda. So really redigging hii well inafaa kuwa ni maisha. Ndio maana tuna sakramenti ya kitubio. Unajitafakari vizuri, unaenda kwenye kitubio umeredig, alafu unajazwa tena, kwa maana umetubu ukiamua hizi dhambi nazo tubu, sitarudia tena, hasa kwa maksudi. Roho Mtakatifu anakuja, inakuwa ni Pentecost mpya, anakujaza. Lakini kama ni staili ya siku hizi, ai, huyu roho sioni akaa ndani mwetu. Yesu anasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, tung'ang'ane humu ndani, sio rahisi, lakini Roho Mtakatifu akija atatuwezesha. Si kwa majeshi wala silaha, tusimame, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zote
Zimeshindwa kwa jina la
zimeshindwa Bwana Yesu. Nguvu za giza kweli
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa Hebu funga macho yako, anza kusema na Mungu. Wewe ndio unajijua, Mungu anakujua. Mungu anakujua na wewe unajijua. Mahali unajua hekalu umejaza mawe, umejaza dukuduku, umejaza takataka. Wewe ndio unaweza amua takataka ibaki ndani au wewe ndio utaamua kung'oa. Kama utaamua kung'oa, utafanya maamuzi ya ndani ya kubadilika. Ni uamuzi personal. Hebu sema na Mungu ndani ya moyo wako. Pentecost experience is meant to be an everyday experience. Ukifanya toba ya kweli toka ndani ya moyo, hakuna siku Mungu atakufukuza. Daudi anasema moyo uliyebondeka na kuvunjika, Bwana hujawahi kuukataa, hajawahi na hatawahi. Mungu hatawahi kukureject. Sisi wenyewe ndio tunajireject, lakini Mungu hatawahi. Hebu mwenyewe fanya toba ndani ya moyo wako.
Hebu ambia Mungu akuhurumie na umaanishe ndani ya moyo wako. Hebu ahidi Mungu kubadilika. Hebu mwambie natamani kupata experience ya Pentecost mpya. Hebu hayo madukuduku ya ng'oe mwenyewe. Wewe ndio unajua ni dhambi gani. Wewe ndio unajua ni hali gani ambayo haifurahishi Mungu. Mungu amekupa uwezo wa kung'oa na kubomoa na kuharibu. Hebu ng'oa mwenyewe, bomoa mwenyewe, haribu mwenyewe kila ngome ya shetani. Hebu katana na hiyo dhambi, hiyo hali ambayo inakurudisha nyuma kila wakati. Hebu katana naye. Ukiambia nimekataa kwa jina la Yesu, itakuwa hivyo. Jina la Yesu lina nguvu, lina uwezo na mamlaka. Likitajwa kila goti linapigwa mbinguni, duniani, hata kuzimu. Ukilitaja hiyo hali ambayo imekusumbua, ukitaja na ukiamini, Mungu ataisimamisha, ataing'oa kabisa, utakuwa salama ndani ya Kristo. Jiombee mwenyewe, alika damu ya Yesu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka ikutakatifuze. Kristo amechinjwa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tunateseka na magonjwa, teseka na hali nyingi nyingi, tumefungulia mlango kwa sababu hatuko kwenye utawala tena. Sio Mungu anaishi ndani mwetu, bali adui amechukua makao. Sauli alikataliwa akaondolewa Roho Mtakatifu. Daudi analilia Mungu, usiniondolee Roho Mtakatifu. Je, mimi na wewe tukiondolewa tunabaki na nini? Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alika Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Mwalike. Anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Hakusema Steve akuombee, alisema omba, na anasema kila anayeomba upewa, kila anayeomba anapata, anayetafuta anapata, anayeomba anapewa, anayetafuta anapata, anayebisha anafunguliwa. Jiombee mwenyewe. Roho Mtakatifu akuja akusaidie kwenye hizo hali ngumu, akusaidie kwenye safari hii. Roho wa kweli akuongoze kwenye kweli yote. Atakapokuja Roho wa kweli, asema Bwana, atawafundisheni kweli yote, ataongoza kwa njia ya mwanga, ili kwa dunia hii ambayo imejaa giza tuweze kusimama gangari kama watu wa mwanga, watu wenye busara ya kimungu. Tusimame na Mungu no matter what, hata kama itatugharimu kumwaga damu. Roho Mtakatifu njoo tusaidie. Mapaji saba ya Roho Mtakatifu tunaomba yatutakatifuze, yatuangazie, yatuwezeshe kubaki imara katika Kristo kama watu walioimarishwa, walipokea kipaimara, wakafanywa askari wa Kristo. Njoo mapaji saba ya Roho Mtakatifu, mtutakatifuze, ututakatifuze, utuangazie, utuongoze. Matunda ya Roho Mtakatifu yajae ndani ya nyoyo zetu, tuzae matunda, watu waonje Ukristo kupitia wewe na mimi, watu wamuone Kristo kupitia wewe, kama vile kule Antioch waliwaona Wakristo mara ya kwanza wakaitwa Wakristo kwa ajili ya tabia, kwa ajili ya mienendo, kwa ajili ya utu wao. Walikuwa na Ukristo ndani mwao, wakawaita Wakristo. Roho Mtakatifu njoo utufanye Wakristo kweli, wala si Wakristo jina. Karama za Roho Mtakatifu njoo, karama zote usaidie kwenye huduma, tuweze kuhudumu kwa maneno na matendo, kwa ishara na miujiza. Sasa ndio ili wengi waonje pendo la Mungu, wajue kuna Mungu anayeishi. Watu wametafuta nguvu zingine nyingi kule nje, ilhali Bwana anasema wanaoishi ndani mwako naye ndani mwao wana nguvu ile ile ya ufufuo ambaye Mungu Baba alimfufua Kristo naye kutoka kwa wafu. Waefeso 1:18-20 nasema ile nguvu ambaye Baba alifufua naye Yesu kutoka wafu ndio nguvu inayofanya kazi ndani yetu kama tunaamini. Bwana achilie hiyo nguvu, Bwana achilie huo uwezo, tuimarishe tena kama kikundi cha sala, kama wanandoa, kama wanafamilia, kama walimu, wanabiashara, kama watu wa maeneo tofauti, wanajumuiya na mashirika, kama Wakristo wa Cathedral, jimbo letu la Mombasa na hata dunia nzima, ili Ukristo uwe ni chumvi kweli na mwanga kweli dunia yote. Kenya yetu imelemewa na siasa mbaya, tumelemewa na laana ya ufisadi inatumaliza. Kama hatuna mwanga, kama hatuna Roho Mtakatifu, hatuwezi kushinda vita hivi. Tuangazie sisi tunayejiita Wakristo, tunayejiita wanakarama, tuwe chumvi na mwanga kweli, hata viongozi wetu kuweza kuwabadilisha, Kenya nzima ukaibadilisha. Tuondolee ufisadi kabisa, tuongozwe na Roho wa kweli hapa duniani, tuwe washindi mpaka tufike kwako mbinguni. Mama yetu Bikira Maria, uliyekuwa kwenye chumba cha juu na wale wanafunzi 120 mkajazwa Roho Mtakatifu, mkaanza kuongea lugha ya mbinguni, tuombee na sisi tupate Pentecost mpya kila lisaa, kila dakika, kila sekunde ya maisha yetu.
God, be a wall of fire, kuwa ukuta wa moto utuzingire unavyoahidi kwenye neno lako Zekaria 2:5, na uishi ndani mwetu kwa utukufu wako wote, utufanikishe hapa duniani pitia Roho wako Mtakatifu, Roho wa kweli, mpaka afike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri. Jamani, haya anatosha Roho Mtakatifu makofi mazuri. Napenda nikushukuru sana kwa kushiriki katika vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Leo ikiwa ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya sehemu 12 C. Natumai umefaidika katika mafundisho haya ya vipindi hivi vya kuchimba upya visima vya upako na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hasa nitachukua mapumziko kidogo niweze kuendelea kutafakari kumsikiliza Mungu. Baadaye nitaendelea na angalau ufundisho mmoja kila mwezi, angalau moja kila mwezi, na jinsi itakaomsikiliza Mwenyezi Mungu kuweza kunielekeza. Na kushukuru tena na kuomba uendelee kutazama YouTube channel hii. Tukutane kwa somo lijao, Mungu anajua lini, na Mungu akubariki sana. Bye bye. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.